Naam, karibu sana ndugu watazamaji wa Baraka One TV kokote ambako mnatizama. Hii hapa ikiwa ni siku nyingine tena ambako chama ambacho kinaongozwa naye alikuwa waziri mkuu wa zamani wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Adolphe Muzito, Nouvel Élan, hapa jijini na tarafani Uvira. Kumekuwa kuna mdahalo ambao umeandaliwa na chama hicho hapa tarafani Uvira, lengo likiwa ni kuweza kuambizana na kuonyeshana waziwazi ni zipi na ni namna gani ambavyo chama hiki kiko tayari kwa kuendana na wananchi na kuwaweka katika mazingira ambayo yako sahihi. Pia kulikuwa kuna kipindi cha maswali na majibu, na yote haya yanafanyika hapa hapa jijini Uvira. Bwana Nganya Dieu Merci, ambaye ni mtendaji mkuu wa chama hicho hapa tarafani Uvira, kama mnavyoona akiwa katika harakati za kuelimisha wananchi na kuwaonyesha ni namna gani mapaswa yao wanastahili kuyafata, na haya yote yanatokana na kuandaa uchaguzi. Bwana Dieu Merci Nganya aliweza kuongea na wananchi na kuonyesha zile kazi ambazo wabunge wanastahili kuzifanya na pia kuwahimiza wananchi kutokujihusisha na swala la kupokea rushwa kutoka kwa wanasiasa ili waweze kuwachagua, na hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha mpaka maendeleo yawe ni finyu, yakose kuonekana. Aliingia mbali zaidi na kuonyesha ni kazi gani ambazo waziri mkuu wa zamani Adolphe Muzito aliwahi kuzifanya na kuweza pia kuweka stability katika miondoko ya serikali. Na pia mwakilishi wa chama hicho ambaye ni katibu mtendaji kutoka Kinshasa ambaye pia anahusika na communication, mawasiliano ya chama hicho, alikuja na aliweza pia kuwasalimia wananchi na walikuwepo watu wengi tu. Pia kuna delegation kutoka Fizi nayo ilikuja. Yote haya ni katika hali ya kutaka kuimarisha chama na kuwaonyesha wananchi ni namna gani chama kinatumika na wananchi waunge mkono ili kuweza kusukuma gurudumu la taifa mbele. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, nakuacha uone jinsi mambo yanavyoendelea hapa, maana watu ni wengi na hivi ndivyo hali ilivyo hapa jijini Uvira. Usikose kushare, kusubscribe, kulike na comment, kisha tutakwenda kusikiliza interview ya katibu mtendaji wa chama hiki Nouvel Élan kutoka Kinshasa. Endelea kuangalia Baraka One TV.
Défiance contre yeye. Exemple ya kwanza ni ya wakati bwana Azarias Ruberwa alikuwa ministre wa décentralisation. Tuliona comment est-ce que Uvira kulikuwa ile dossier ya nani, ya Minembwe, wakati wanaériger Minembwe comme commune rurale, watu walilalamika, wakasema kwa nini? Tuliona bwana Muhindo Nzangi alisema kwa nini anaweza kuériger au détriment ingine ma entité, na tuliona comment est-ce que balimtoa, balimfanyia motion de défiance contre yeye na bakamuremplacer, bakaleta mwingine ministre. Engine makazi yenye mwanabunge anaweza kafanya mu macommission parlementaire ni makazi yenye banaweza kupatia zenye ziko spécifique, zenye zina concerner beaucoup plus contrôle na suivi ya makazi yenye gouvernement iko nafanya. Kwa ufupi ni ile, juu hatakuwa na muda mingi. Alors, notez bien, notez bien, nota bene, walisemaka nota bene. Tunazaona ba potentiel candidat banakuya, banaanza bebana magari, banaenda kushamba, banajenga bilalo, banalipiana mafranga kuma maternité. Hapa leo sasa kwa niko potentiel candidat, wakati ya campagne ikifika, naanza kubagabulia franga, wala naanza fanya ma action ya développement. Est-ce que ni kazi ya wanabunge? Ndio wala hapana? Selon katiba, selon katiba yetu, mfungule masikio, wasiwadanganye, mfungule masikio mzuri. Selon katiba yetu, ile haiko kazi ya mwanabunge. Mais kufatana na kila mtu kwa binafsi, hata mimi, hata wewe, tuko Wakristo, sio vile? Niko mshikadini, niko Muislamu, najisikia kusaidia mtu, naweza nikamsaidia, sio vile? Mais kwa kusaidia haimaanishi uniambie kesho ulivote député alors que si maîtriser kuwa député. Puisque député, selon kwanza origine ya mot parlementaire, ni mtu mwenye anapashwa kuparlementer. Parlementer ina dérivé ku mot, ina signifier, ku verbe ina signifier, donc ina dérivé mu verbe parlementer. Mwenye ana parlementer mu français ni mtu mwenye anaongea. Donc ni mtu mwenye anapaswa kuwa na macapacité ya kudéfendre raia yake Wenye anapaswa kubadéfendre ni mtu mwenye na capacité ya kusimama mbele ya watu, wanamposer ma question na anazijibia. Hapana wahuru, hapana waaventurier wanakia kuwadanganya, wanatoka mabulaya, wanatoka wapi, wanatoka kuna huku, wewe na mimi nakuya. Est-ce que iko na maatouts ya kubareprésenter comme il se doit? C'est très important. Tuko pamoja. Tunaenda dossier ya pili, mtaposer ma question une bonne fois pour toutes. Napenda tuongee juu ya processus électoral yenye tuko nayo leo. Il faut tunabainformer muyue venye viko napitikana mwinchi yetu. Tulifanya ma enrôlement, kila watu walienda kujienrôler, na par rapport na processus yetu tuliona kwamba vitu haviko bien. Haviko bien namna gani? Depuis wanaunda kamati ya CENI, tuliona kwamba kwa kuunda ile kamati hakukukua consensus entre ma partie prenante kuma élection, ma parti politique, ma regroupement politique na wapoliticien mbalimbali wa coin zote donc wa coin mbalimbali za nchi ya Kongo. Na ile déjà ni problème wakati mko préparer élection na ma partie prenante haziko d'accord sur certaines questions. Ya kwanza, kufatana na bureau ya CENI, tuliona comment est-ce que Nouvel Élan tulifanya hapa ma marche, tulifanya ma sit-in kusema kwamba hatuko pour na bureau ya CENI itakuwa politisé, mais tuko na bureau yenye déjà haiko indépendant. Par rapport na fichier électoral, tuliona comment est-ce que balifanya audition wakati walituma ba auditeur ya kuauditer ile fichier électoral. Fichier électoral ni nini? Fichier électoral njo base de données yenye mnakuwa ndani nombre ya watu wote walijienrôler mu Kongo yote, njo fichier. Tuko tunasikilizana? Sasa ile fichier, pour que bavérifier kama bale wenye balikuwa enrôlés njo bakongomani wenye banapaswa voter, il faut pour que baicertifier, il faut ba auditeur ba structure indépendante ndio wanapaswa kia kuauditer benye CENI italipa. Mais tuliona ba auditeur benye balikia auditer fichier yetu ni auditeur benye CENI ndio ilikuwa nalipa. Na sipeke tunajua kama Wafrançais wanasemaka la main qui donne, c'est la main qui dirige. Mwenye kuwa na franga ndio mwenye anakuwa anaunda sheria, sio vile? Donc balitumika ile fichier selon ma desiderata ya bale watu ya CENI. Troisièmement, pia tuliona kama kwa problème ya planification ya tricherie à tous les niveaux. Il y a même ba potentiel candidat yuko asema na postuler mu UDPS parce que batatuibia. Amko nasikia vile mu watu? Hatuko nasikia vile mu watu? Hatuko nasikia vile mu watu? Donc kuko planification ya tricherie. Na par rapport na processus, chez Nouvel Élan tunaambia raia mfunguke macho. Mnaweza négliger kwa vitu vidogo, mais tukuko mainchi zenye ziliingia mu machaos ya kabambi après ma élection. Nawapatia exemple ya Côte d'Ivoire. Iliingia mu ma crise ya mingi sana. Watu walikufa. Kama tukamate exemple ya mechi sa gisi Kenya. Après juu ya ma conflits post-électoraux, tuliona comment est-ce que batu balinani. Donc tujikaze, tukue makini na tufuatilie comment est-ce que processus inaendelea. Acha basi tutouche aussi aspect, bon, ma question itakuwa mingi, kupitia ma question tutakuwa tuko tunafanya débat kupitia ma question kama kuko venye hatukusema na ni vya muhimu.
Moi, c'est Alain Shukuru, je suis secrétaire exécutif national en charge de la communication, presse et médias du parti Nouvel Élan, parti cher à Adolphe Muzito. Nilisema kuhusika na programme ambayo chama yetu Nouvel Élan inakuwa nayo kuhusika na kuleta maendeleo hapa kwetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imekuwa tatizo kubwa sana. Tunaona moja ya matatizo ni kuhusu udongo. Tunaona kwamba udongo mingi sana ambao tumekuwa nao hapa kwetu DRC, mingi sio yetu, kwa sababu hatuna vitambulisho kuonyesha kwamba udongo hii ni ya Wakongomani wa kabila fulani wala kabila fulani. Na tunasema inaomba kuomba yote iwezekanavyo ili kila Mkongomani, kila kabila iweze kuwa na hiyo imekuwa udongo yao na vitambulisho. Tunasema ambayo inaomba pia kumaliza ambayo imekuwa ukosefu wa kazi na ukosefu wa kazi ambao imekuwa wengi sana kwa vijana na pia kwa Wakongomani wengi. Tuna takriban watu salamia hivi ambao hawana kazi, wamebaki tu nyumbani, na ambapo ukiona manchi zingine kama vile China na manchi zingine ni wingi wa raia, imekuwa moja pia kuleta maendeleo katika nchi, sababu kazi zipo, umefanya kazi na maendeleo imekuwa nchini. Alafu sisi tumesema kwamba tumesharti tutie makazi, tusukume vijana waweze kuwa na hiyo nia ya kuunda kazi ili chômage iweze kumalizikana hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tusema pia tutamaliza pia tatizo ambayo imekuwa ya souveraineté, ambayo imekuwa kujielewa zaidi kuhusika na mambo ya Ya arme, mambo vile vile kuhusika na pesa. Unajua kama pesa yetu ambapo sasa hivi haiko stable, inapanda imeshuka, na hiyo yote imetuma kwamba nchi isiendelee mbele, uchumi ya nchi isiendelee mbele. Na chama yetu ya kisiasa Nouvel Élan tumeshasema kwamba na tumeonyesha sisi tumekuwa na program ambayo itatuma nchi yetu ya nchi ya DRC iweze kuendelea mbele, sababu tumekuwa na program ambayo imekuwa chiffre, sababu tumekuwa na akili, sababu tumeshaongoza nchi hapo awali na tumekuwa sasa leo tumekuwa na ujuzi mingi sana kuhusika na nchi, na tunatumai kwamba tushakuwa kwenye kiti cha kiongozi, kazi itaendelea mbele.
Hayo ni masemi na kwenye karatasi, lakini kwa matendo nini mtafanya kwa kuyafikia?
Kabla Mungu kuumba dunia alisema kama mtu ajue kusema, kama mtu amekuwa mmemchagua bila kujua program, na yasema hiyo program yake na huwezi kuitenda.
Sawa,
Tumeisema kwa sababu tumejua kama ipo. Ndakuuliza swala moja, mna kama wapasha habari mjibu maswala. Utajua kwamba hakuna candidate mmoja alikuwa gombania kiti cha kiurais ambaye alikuwa na program ambayo imekuwa inaonyesha waziwazi na wapi ataanzia na wapi atamalizia. Na sisi tumekuwa na program yetu na tumeonyesha namna gani tunaweza kayafanya, sababu tumejua vizuri namna gani ya kuongeza budget, namna gani wanaweza kaongoza nchi. Na hiyo yote mtaiona wakati ambao tutakuwa kwenye kiti cha utawala, na hiyo sio mbali. Tumekuwa katika mwezi wa Juni, natumai kisha mwezi wa Disemba tutakuwa kwenye kiongozi na mtaweza kuonyesha kuona waziwazi namna gani tutakuwa ikitembeza.
ingawapo.